Mimi sikufichi bro, mimi nimefiwa na mke wangu pale. Sawa. Sijaona mchango wote wa msanii.
Hata Diamond hajaweka chochote.
Sijaona mchango wa msanii, nimekwambia. Mtu mimi alikuja kunipa hela. Aba. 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 Sawa? Na siku moja nipo wavuvi naongea na Rayvanny, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi. Umeelewa? Na yeye sio alinipa sio 30,000 ile sio 40,000, lakini tayari tukio lishatokea. Umeelewa?
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. Kwa sasa hivi kuna maisha mengi ambayo unaendelea nayo kama ulivyosema. Sijakuona of course karibu na wasanii wengi, ndio maana nikakuuliza kipato kimedrop baada ya kutoka kwenye ulimwengu wa Diamond kama mwanzoni ukasema hapana, kuna mambo mengine mengi yanaendelea. Ni mambo gani ambayo unaendelea nayo sasa hivi?
Sasa hivi kwa kweli mimi nashukuru kwamba kitu kimoja, wale watu ambao nilikuwa naishi nao kiupendo, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wako na mimi sana. Umeelewa? Yaani naweza nikakaa kuta tu mtu ananiambia Jitu vipi poa bwana, da. Nimefurahi sana jinsi unavyoishi na familia yako. Eh bwana, hebu chukua 100,000 hiyo. Umeelewa? Bwana kutumia 50,000 hiyo mwanangu. Umeelewa? Yaani ndio maisha ambayo sasa hivi mimi nafanya nini? Lakini hata licha hivyo nazidi kupambana na focus, nafanya kazi zangu. Umeelewa? Ambazo ni binafsi mwenyewe.
Kwa sasa msanii akikuhitaji inabidi atumie vigezo gani kukuchukua wewe, ama wewe unatumia vigezo gani kufanya kazi na maybe Alikiba anahitaji ufanye kazi na wewe, au Harmonize anahitaji ufanye kazi na wewe, au hata Diamond mwenyewe? Ni vigezo gani ambavyo inabidi vifuate sasa hivi ili kuweza kufanya kazi na wewe?
Yaani cha kwanza lazima wajue kwamba huyu mtu ninayempa kazi, umeelewa? Ni mtu ambaye mwenye familia. Umeelewa? Asije akachukua tu kama muuni muuni fulani tu kwa sababu tu pengine no. Umeelewa? Mimi labda tu kwambie kitu kimoja. Juzi kuna mtu nimemkatalia kazi yake. Umeelewa? Ya kwenda kushoot.
Kushuti video hizi.
Ni tamthilia. Umeelewa? Nikamuuliza nipe budget. Na ni rafiki yangu sana. Na nishashoot naye nyingi kwenye Uber wapi wapi. Umeelewa? Lakini nimemchenjia. Nikamwambia nipe budget. Sasa budget ilikuwa tunajaga na kupaga 25,000. Nikamwambia bro, sasa hivi yale yale nishaachana nayo.
Tushaingia level zingine.
Nipo level nyingine chief. Umeelewa?
Kwa budget ni lazima uiangalie kwanza hata wasanii watakapokuhitaji.
Yaani mimi cha kwanza ni budget. Yaani mimi uniite kwenye kazi yako, unipe chakula, usinipe chakula, unilipie nauli, usinilipie nauli. Sawa? Mimi naangalia budget yangu kwamba gharama nauli najua mimi. Umeelewa? Alafu labda nikwambie tu kitu siri moja. Asija kudanganya mtu yoyote. Bodyguard yoyote unayemuona yuko nyuma ya msanii, amevaa suit, amevaa kaunda suit, ile ni mali ya bodyguard chief. Jitu unavyoniita mimi kwenye kazi yako, ananiambia Jitu njoo vaa suti. Jitu njoo vaa kaunda suti nyeusi. Umeelewa? Umenunulia. Nikikutandika bana kazi yako masaa mangapi? Masaa 4, nahitaji 70,000. Umeelewa? Yaani pale nimeshaingiza kwa mpaka na nguo mavazi ambayo niliyovaa ambayo nataka nivae.
Ni thamani ya kazi husika.
Yes. Ukiniambia Jitu njoo vaa buti au kama nilivyovaa leo hivi njoo vaa Jitu vaa t-shirt swali nyeusi, t-shirt nyeusi. Umeelewa? Nitakwambia basi poa bro. Masaa kama matatu wewe niandalie 50,000 yangu nakuja kuichukua hapo, nakuja kufanya kazi yako. Lakini kuniambia nivae suit, nivae kaunda suit. Bro, tayari mimi tayari hapo mimi ni level nyingine, naingia ki professional.
Kuna tetesi zamani tulikuwa tunasikia kwamba mabodyguard wanafanya kwa kazi ya bei che sana. Hili unalizungumziaje?
We ready. We ready. Jitu la kale baba. Umeelewa? Maisha yangu mimi ni makubwa kuliko maisha yangu. Yaani matumizi yangu Jitu ni makubwa, sawa?
Kuliko hata kipato. Sawa? Yaani kuna wakati naga tu bora nilale nyumbani nicheze na watoto wangu tu. Asubuhi akiamka nikawapa vitumbua viwili viwili wana survive.
Watasurvive.
Umeelewa? Nimeona changamoto yake. Umeelewa? Mimi sikufichi bro. Mimi nimefiwa na mke wangu pale. Sawa? Sijaona mchango wetu wa msanii.
Hata Diamond hajaweka chochote.
Sijaona mchango wa msanii, nimekwambia. Mtu mimi alikuja kunipa hela. Aba. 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 Sawa? Na siku moja nipo wavuvi naongea na Rayvanny, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi. Umeelewa? Na yeye sio alinipa sio 30,000 ile sio 40,000, lakini tayari tukio lishatokea. Umeelewa? Sasa nikagundua kumbe hata hao wasanii wanapendana wenyewe kwa wenyewe, yani kwamba fulani amefariki msanii mwenzao. Umeelewa? Wanajisikia raha kwenda ukienda wakionekana pale wamejipiga zile Snapchat kwamba nilikuwepo msibani kwa fulani. Umeelewa? Lakini sisi mabodi, na mimi nikagundua kumbe sisi tunafanya kazi ya wasanii sometimes, kumbe nao pia ni masnitch. Ndio maana mabodi kwa mabodi tunapendana wenyewe. Mimi msiba wangu umeendeshwa kimakiboki na mabodi. Sawa? Mabodi walikuja wengi kanisani, mabodi wengi walitoa mchango, ndio nikizungumzia BBT, bouncers, umeelewa? Maboss ambayo hawana
Hawana majina.
lakini matajiri hawana majina hayo, ndio walionisaidia mimi. Umeelewa? Na mwili nimeweza kulipa pesa Muhimbili, nilikuwa nadaiwa kama 600,000 na pesa. No, 800,000. Mochwari siku tatu kwa siku 30,000. Umeelewa? Yani kila kitu kinachohusu mazishi ya binadamu mimi nimepambana. Na mwili umetoka hapa umeenda kuzikwa Manyara.
Umesafirisha.
Manyara ni nguvu ya bouncers na ni watu ambao unafanya kazi hawana impact yoyote. Sawa? Sio msanii chief. Sio msanii. Kwa hiyo wasanii wanapendana wenyewe tu. Ndio maana mimi akinipa kazi yake bwana nimtie lungu tu basi bana, nataka asifanye kataa niache.
Sababu hauoni impact yake.
Yes.
Sawa.
Yaani bora bouncer mwenzangu anipigie simu. Bana Jitu, na kazi yangu fulani, naomba support yako. Au sio? Najua acha nikamsupport mwana. Nikamsupport bouncer mwenzangu ana kazi yake, acha nikamsupport. Lakini sio msanii.
Mwanazbiri, nadhani umesikia mambo mengi kutoka kwa Jitu la Kale. Tumepiga story nyingi kuhusiana na maisha yake halisi. Kwa sasa ipi ni mipango ambayo unayo Jitu?
Kwa sasa hivi Jitu licha ya kazi ya bodyguard au bouncers, Jitu anaingia shamba. Jitu anaingia shamba. Kaeni. Mtaona tu Jitu anaposti vitu fulani hivi.
Nasikia shamba bwana ndo kuna mali kule.
Yeah, of course. Mimi naingia shamba kweli. Sababu uwezo upo. Uwezo upo.
Jitu, kwa tutegemee kuna biashara zingine Mwenyezi Mungu akibariki mambo ya shambani yakikaa vizuri zitaibuka.
Ni nyingi tu. Yaani nyingi, sio kidogo. Yeah, yani Jitu mimi jinsi kwanza najikuta jinsi nazidi kukaa, naonaga tu kuna milango fulani inafungukaga tu yenyewe sio hata inatokaga. Yeah.
Mwanazbiri, nilipata airtime ya kupiga story na Jitu la Kale this time, na ni moja kati ya watu ambao tumepiga exclusive interview kwa muda sasa. My brother, mimi nadhani uliniambia pia kuna jambo linakuja hapa katikati. Nadhani tuliache. Wakati ukifika tutapiga story juu ya hilo. Una lolote lile ambalo unaweza kuambia pia watu ambao ni mashabiki zako, lakini pia watu ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe?
Mimi naomba tu kitu kimoja. Wajomba msiogope. Umeelewa? Kila kitu kinaongeleka na tunakaa mezani. Umeelewa? Lakini chipu no.
Kuna cha bure.
Hamna cha bure. Yaani mimi siangawe msanii nani, lakini tukae, nipe langu. Nikikutajia bei tusipelewana, wewe niache. Mimi sitafuti umaarufu chief, mimi natafuta hela sasa hivi.
Was a good time, brother. Next time. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.